Naitwa Dada Elin, karibu Diituni TV. Leo katika mabishano tuna mada inayosema kati ya uzazi wa mpango na uzazi usio wa mpango, ni upi bora na upi sio bora? Ambapo leo tumekuletea familia mbili tofauti. Ya upande wa kushoto ni familia ya mzee Chamboga yenye watoto 17, pia na ya upande wa kulia ni familia ya mzee Gumbo yenye watoto wawili. Mazungumzo haya yatakuwa kwa mfumo wa mabishano live kati ya mzee Chamboga na mzee Gumbo. Tuanze na mzee Chamboga, ajitambulishe na atuambie kipi ni bora kati ya uzazi wa mpango na uzazi usio wa mpango.
Naitwa Mzee Chamboga, nina watoto 17. Naishi Mabibo, mkoa wa Dar es Salaam. Mimi kwa upande wangu naona bora uzazi usio wa mpango.
Sawa. Na mzee Gumbo, na wewe pia jitambulishe na utuambie kipi ni bora kati ya uzazi wa mpango na uzazi usio wa mpango.
Naitwa Mzee Gumbo, nina watoto wawili. Naishi Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Mimi kwa upande wangu naona bora uzazi wa mpango.
Hapa sasa kila mtu anavutia kwake, inabidi kila upande utetee hoja yake. Tuanze na mzee Chamboga, utuambie kwa nini umechagua uzazi usio wa mpango.
Cha kwanza kabisa, nyumbani nakuwa kama mfalme au kiongozi wa kijiji nayejitegemea, na kila siku asubuhi wanangu wanapanga foleni kuja kunisalimia.
Du, noma mzee Chamboga. Ehe, na wewe mzee Gumbo, utuambie kwa nini umechagua uzazi wa mpango.
Mimi kwa upande wangu nimechagua uzazi wa mpango kwa sababu inanisaidia kubana matumizi ya fedha. Kama unavyoona, nina watoto wawili tu, kwa hiyo tunaweza kupika ugali robo na tukashiba, tofauti na familia ya Mzee Chamboga ambayo inahitaji bajeti ya chakula inayoendana na bajeti ya harusi kwa siku, ambapo kama ni unga itakuwa ni zaidi ya kilo 10 kwa siku.
Kutokana na mazungumzo ya pande zote mbili, mimi kama mtangazaji wa Diituni TV na kuachia wewe mtazamaji kutoa maoni kati ya mzee Chamboga ambaye anatetea uzazi usio wa mpango na mzee Gumbo ambaye anatetea uzazi wa mpango. Je, yupi yupo sahihi?
Naitwa Dimoso Katuni, karibu Diituni TV. Asante kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kubonyeza button ya like na kushare kwa wengine. Pia kama bado hujasubscribe Diituni TV, unaweza ukasubscribe ili upate taarifa pale tu video mpya itakapotoka. Asante.